Rehema zake na ukarimu wake ametuwezesha tumeweza kukutana katika majlisi yetu ya kikao hiki cha kheri, kikiwa na lengo la kuweza kuyazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kama tulivyokusanyika hapa katika nyumba yake hii tukufu, akatukusanye katika pepo ya Firdausi insha Allah. Lakini pia tunapata faida ya kuwepo katika majlis kama hii, kukaa itikafu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu ni nyingi sana kwa mtu ambaye anakaa itikafu kama hivi katika nyumba ya Allah, tofauti na mtu angeenda kukaa katika vikao ambavyo sio vya kheri, pengine angechuma madhambi yaliyokuwa mengi sana. Lakini kukaa katika kikao cha kheri kama hiki, tunapata fadhila kubwa sana ya kukaa itikafu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo kwenye majlisi yetu tutajifunza somo ambalo linalosema au lenye unwani inayosema kukataliwa na wanadamu ni sunna min sunnatillahi. Kukataliwa na wanadamu katika jambo lolote ni sunna, ndiyo mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapokuwa anaishi katika maisha yake, lazima atambue ya kwamba kukataliwa katika baadhi ya mambo ndiyo sunna aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati fulani kukataliwa na wanadamu ndiyo mafanikio ya mwanadamu. Yaani wakati fulani ili mwanadamu afanikiwe lazima akataliwe kwenye baadhi ya mambo au kwenye baadhi ya maeneo, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtafutia ushindi katika majambo yake. Kwa nini tumeamua kuchukua mada hii kuzungumzia ya kwamba kukataliwa ndiyo sunna, ndiyo mwenendo aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukataliwa na wanadamu katika maisha, katika baadhi ya mambo fulani fulani? Tupo katika mwezi wa Muharram ambao ni mwaka mpya wa Kiislamu, ambapo tupo katika mwaka 1447 kwa maana ya kalenda ya Kiislamu ya Hijiria, tangu kuhama mtume kutoka Makka kuhamia Madina. Katika swala ya Ijumaa iliyoisha ya juzi, nilikuwa najaribu kuonyesha ya kwamba mwanadamu anatakiwa afanye maamuzi ya kuhama kwenye kila jambo. Tulikuwa tunaizungumzia hijra, na tukasema hijra imekuja katika maana kubwa sana. Hijra kwa maana ya kuhama kitabia, kama ulikuwa na tabia za aina fulani kuelekea katika tabia za aina nyingine. Kama ulikuwa mlevi, mvuta bange, unakunywa pombe, mzinifu, ukaamua kubadilika kutoka kwenye hali moja kuelekea katika hali nyingine, hiyo ni hijra. Kwa hiyo mwanadamu lazima awe tayari kufanya mabadiliko yeye mwenyewe katika nafsi yake, hiyo ndiyo hijra inaitwa. Sasa leo tutazame jambo hili la sunna aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kukataliwa na wanadamu, ni namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikataliwa na baadhi ya mitume wengine. Lakini kukataliwa kwa mtume ikawa ndiyo sababu ya mtume kufanikiwa katika maisha yake. Kule kukataliwa kwa mtume na watu wa Makka, Makuraishi, ndugu zake, ikawa ndiyo sababu ya mtume kufanikiwa katika maisha yake, bali ikawa ndiyo sababu ya dini kupiga hatua kwa sababu ya mtume kukataliwa na wale watu waliokuwa katika mji wa Makka. Kukataliwa haina maana utakuwa unakataliwa na watu wa kawaida tu peke yake, bali inaweza ikatokezea ukawa unakataliwa hata na ndugu zako.
Kwa sababu Abu Jahali ni ndugu na Mtume Muhammad, Abu Lahabi ni ndugu na Mtume Muhammad, na wale Makuraishi wengine, masanadidi Quraishi, wale makafiri wengine wa mji wa Makka wakubwa wakubwa walikuwa ni ndugu zake, ni Makuraishi ambao ni kabila anatoka nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wale ndugu zake ndio walomkataa Mtume, ndio walompinga Mtume. Kwa hiyo kukataliwa sio tu kwa wanadamu wengine baki wa kawaida, bali unaweza ukawa unakataliwa hata na ndugu zako. Hiyo ndiyo sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona Mtume alikataliwa na wenyeji wa Makka. Kwa kuanza mada yetu, tuanze kwa kutazama aya. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu hapa anaelezea tukio la Mtume ambalo alilokuwa amefanyiwa vitimbwi, alilokuwa amepangiwa njama za kuuawa, njama za kudhalilishwa, njama za kuhamishwa katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Kumbuka zama ambazo watu walipanga mipango na njama, wale waliokufuru walipanga mipango na njama, lengo waweze kukufunga wewe Mtume. Niliwaambia kwenye khutba ya Ijumaa ya kwamba watu walipokuwa wamekusanyika kwenye Darun Nadwa, kwenye lile bunge ambalo lilikuwa na lengo la kuweza kupanga mipango ya kumshambulia Mtume, Darun Nadwa, walikaa wale Makuraishi katika nyumba maalum, wakapanga mipango ya namna gani wanaweza kumdhibiti Mtume. Rai zikaja tatu. Rai ya kwanza, wako waliosema tumuhamishe hapa Mtume atoke Maka aende katika mji mwingine. Lakini ikaja rai nyingine wakasema hapana, bali tumfunge Mtume, tusimuhamishe bali tumfunge akae jela Mtume Muhammad. Bali rai ya tatu ikaja, tumuueni. Rai ya tatu ya kuuliwa Mtume ndiyo rai iliyokuja kuungwa mkono na Ibilisi alayhi laana. Kwa hiyo wakakubaliana wale Makuraishi au wale makafiri waliokuwa katika Darun Nadwa kwamba Mtume sasa auawe. Hii ndio ilikuwa rai ya mwisho ambao walikubaliana nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema ya kwamba liyuthbituka, anamwambia Mtume liyuthbituka. Rai ya kwanza ilikuwa kwanza wakufunge, ndio ilikuwa mkakati wao, au yuktaluka, au wakuue wewe Mtume Muhammad. Hii ndio ilikuwa rai yao makafiri. Au yukhrijuka, au wakutoe katika mji huu wa Makka wakupeleke katika mji mwingine. Mwenyezi Mungu hapa anamwambia Mtume, makafiri wamekaa wamepanga rai tatu wakufanyie wewe Mtume. Lakini Mwenyezi Mungu mbele akaja akasema wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wanafanya vitimbwi, lakini wayamkuru Allah, na Mwenyezi Mungu naye anafanya vitimbi. Wallahu khairul makirin. Vitimbwi vya Allah subhanahu wa ta'ala ni vyenye kuwa na uwezo mkubwa. Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi wa kufanya vitimbwi na kuandaa mipango kulikoni ile mipango ya makafiri. Kwa hiyo Mtume hapa tunaona anapangiwa mipango na wanadamu wenzie ambao walikuwa ni ndugu zake, ya kumkataa na kumtoa katika mji wa Makka kupeleka katika mji mwingine ambao walikuwa wanaona wao itakuwa ni aula zaidi kwa upande wao. Mtume hapa alikuwa anakataliwa na ndugu zake Makuraishi. Mtume hapa alikuwa anakataliwa na wanadamu. Ndio maana nikasema mada yetu leo katika majlis, kukataliwa na wanadamu ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mtume naye alikataliwa na wanadamu, bali mpaka ndugu zake nao pia mtume walimkataa. Kuna baadhi ya wakati kwenye maisha sio lazima kila mtu akuelewe. Kuna baadhi ya wakati kwenye maisha Sio lazima kila mtu akuelewe. Kuna baadhi ya wakati kwenye maisha unaweza ukawa na jambo fulani kisha watu wakawa hawakuelewi kutokana na lile jambo lako lilokuwa nalo, ima wanadamu wa kawaida au ndugu zako. Na jambo laweza kuwa zuri tu, lakini wale ndugu zako wakakukataa na jambo lako lile. Haina maana kuwa ni baya, hapana, ni zuri, lakini wakawa hawalitaki lile jambo lako. Ima kwa sababu wakati mwingine inatokea ni husda ambayo mtu aliyokuwa nayo, kwa sababu Yusuf alayhi salam, ukisoma ndani ya Qur'ani utaona kwamba ndugu zake nao pia ndio waliokuwa wanamkataa Yusuf kwa sababu ya husda waliokuwa nayo. Yusuf alipokuwa ameota kwamba ile ndoto ambayo akaenda kumsimulia baba yake, baba yake akamwambia, hii ndoto usiwasimulie ndugu zako, fayakidu laka kaida, ndugu zako watakufanyia vitimbi wewe, ndugu zako watakufanyia madhara kwa hii ndoto uliyoiota. Sababu baba yake alikuwa anajua Yusuf kwa ile ndoto ni ishara kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Na ndugu zake Yusuf walijua kuwa Yusuf ni mtu wa aina gani, mbona anapendwa sana baba yetu, mbona baba yetu anamfanya yeye ndo kipaumbele sana. Mwisho wa siku ndugu zake Yusuf wakamfanyia vitimbi, wakaenda kumtupa katika kisima. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati hata ndugu wanaweza wakakukataa, lakini sio kukukataa kwa maana unakosea. Wakati fulani ni husda tu ambayo inaweza ikatokea hata kwa ndugu, sio lazima watu wa kawaida, hata kwa ndugu inaweza ikatokea. Sasa Mtume hapa anapangiwa mipango ya kuondolewa katika mji wa Makka, anapangiwa mipango ya kuuawa, anapangiwa mipango ya kufungwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin. Mipango yao ile ikafeli, na mwisho Mtume akahama kutoka Makka akahamia katika mji wa Madina. Tunachojifunza hapa, Mtume ndiyo ashraf khalqillah, ndiyo mtu ambaye mtukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini alikataliwa na Allah, alikataliwa na wanadamu? Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anajaribu kutukumbusha ama kutufundisha ya kwamba ikiwa mtume ameweza kukataliwa na ndugu zake na wanadamu, basi mtu mwingine yoyote pia anaweza kukataliwa na wanadamu au na ndugu zake. Haijalishi kwamba utakuwa mwema kwa kiwango gani. Ndio yule mtu mmoja aliwahi kusema, no matter how good you are, people are going to be against you, people are going to hate you. Haijalishi kwamba wewe utakuwa ni mwema kwa kiwango gani, lakini watu wanaweza kukuchukia tu. Watu wanaweza kuwa wako against na wewe tu. Haijalishi utakuwa mwema kwa kiwango gani. Sasa unaweza ukaona mtume alikuwa ni mwema, ndio ashraf khalqillah, lakini watu wanamkataa. Kwa hiyo no matter how good you are, haijalishi kwamba wewe utakuwa ni mzuri au ni mwema kwa kiwango gani, people are going to be against you. Wanadamu wanaweza kuwa kinyume na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba inawezekana kukataliwa na wanadamu. Hiyo ndiyo sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini imekuwa ni sunna? Imekuwa sunna kwa sababu kukataliwa alifanyiwa mtume, ndio maana imekuwa sunna, ni maumbile hayo. Kama ilikuwa ni mtu ana haki ya kupendwa zaidi katika ulimwengu kuliko mtu mwingine yote, angelikuwa ni Mtume Muhammad. Lakini mtume kama ilikuwa amepingwa na akakataliwa na akaundiwa mipango ya kuuawa au kuhamishwa katika mji wa Makka au kufungwa, wewe ni nani mpaka ubakie salama na midomo ya wanadamu au ukubalike na wanadamu wote? Haiwezi kutokea na haitokuja kutokea mwanadamu akawa anapendwa na wanadamu wenzie wote duniani. Haijawahi kutokea na haitokuja kutokea. Sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, sunna aliyoiweka Allah ni kwamba lazima watokee watu watakaokupenda na lazima watokee watu watakaokuchukia. Hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupendwa na wanadamu wote duniani ni lengo ambalo hakuna mwanadamu atakayeweza kulifikia mpaka anaingia kaburini.
Hakuna mwanadamu anayeweza kulifikia. Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anamuita kwamba wakallama Allahu Musa taklima. Musa alikuwa ni msemezwa. Musa alikuwa anaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa tunafahamu Banu Israili vitimbwi vyao, tunafahamu Banu Israili namna gani walivyokuwa wanaua mitume. Maanake Banu Israili ni katika miongoni mwa watu ambao wameua mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umwagaji wa damu wa leo unaoona Wayahudi wanaofanya au Wazayuni wanaofanya, au kuanza leo ulianza tangu na tangu. Sasa ilifika mahala Musa alayhi salam akaenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya vitimbwi kuwa vingi vya wale Banu Israili, ya Rab kufa alsinata nnasi anni, Mwenyezi Mungu ninakuomba uifunge midomo, kufa alsinata nnasi anni, naomba uifunge midomo ya watu wasinizungumzie vibaya. Musa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa anaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Musa akamwambia, ya Musa, ana lam attaqi dhalika li nafsi, ilo unalolitaka wewe mimi sikulifanya katika nafsi yangu, mimi sikulifanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu nawapa riziki na bado wananisema vibaya. Kuna watu hapa wananiasi na bado watu hao wao wananisema vibaya juu ya maasi yao wanaoyafanya, lakini bado mimi wananituhumu, wananisema vibaya, mimi nilowaumba. Ikiwa wanadamu mimi ndio nilowaumba na wanaweza kunisema vibaya, vipi we Musa unataka watu wasikuseme vibaya? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimkatalia Musa akamwambia ni jambo ambalo haliwezekani kwamba mwanadamu akaishi duniani kisha akawa anapendwa na watu wote, watu wote wakawa wanamsema vizuri mtu huyo. Hilo jambo Mwenyezi Mungu anakataa, anamwambia Musa haiwezekani, ana lam attakhidh dhalika li nafsi, jambo hilo mimi mwenyewe sikulifanya katika nafsi yangu. Vipi we Musa unataka niwafunge midomo watu wasikuseme? Kwa hiyo kusemwa na wanadamu ni sunna aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala jambo hilo haliwezi kuepukika katika maisha ya mwanadamu kwa namna atakavyoishi katika mgongo huu wa ardhi. Na ilifika mahala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ilikuwa maneno ya watu ilikuwa ni sehemu ya kummotivate au kumencourage kuendelea kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale maneno ya wanadamu ilikuwa ni sehemu ya hamasa kwa Mtume Muhammad. Ilifikia mahala Mtume akawa anakwenda kwa wale watu waliokuwa wanamfanyia vitimbu kwenda kuwauliza, jamani, mbona leo sijaona yale mambo yenu mliokuwa mnanifanyia? Kuna mtu mmoja alikuwa na kawaida ya kwenda kumwekea kinyesi na miba Mtume katika nyumba yake. Ilikuwa akitoka nje anakuta kuna kinyesi na miba. Zote hizi ni bughdha ambazo wanadamu walikuwa wakimfanyia Mtume. Basi ilifika mahala yule mtu aliyekuwa akimfanyia bughdha hizo Mtume akiweka vinyesi na miba, yule mtu akawa ameumwa siku tatu hakuonekana. Mtume kila akitoka anaona hakuna kinyesi, hakuna miba. Mtume akatoka akaenda nyumbani kwake yule bwana. E bwana, vipi bwana, unaumwa? Ambia hapana. Vipi kwa? Akamwambia ile kazi unayoifanya kuweka vinyesi na miba, nimeona siku mbili tatu hizi pale hakuna kinyesi wala hakuna miba. Sasa ndio maana nikasema nije kukutazama nijue hali yako, mzima kweli? Maanake sijaona kazi unayoifanya ile pale siku mbili tatu. Mtume ilikuwa anachukulia vile vitimbwi, zile adha za wanadamu kama ni sehemu ya hamasa yeye kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kukataliwa na wanadamu ni sehemu ya hamasa wakati mwingine kummotivate mtu kufanya vizuri. Bali kukataliwa na wanadamu ni sehemu ya kumfanya mtu kama daraja ya kuelekea kupata mafanikio katika jambo la aina fulani, kama Mtume alipopata mafanikio alipotoka Maka kuhamia Madina. Mtume alikataliwa huku Maka na ndugu zake, akahama Maka akaenda Madina, akapata ndugu wapya. Wale ndugu aliowapata Ndio akamsaidia Mtume akapata maisha pale Madina. Baada ya kupata maisha akaeneza dini ya Uislamu kupitia wale watu wa Madina. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe kukataliwa ni sehemu ya daraja kumfanya mwanadamu aweze kufanikiwa katika jambo la aina fulani. Ukiwa unapenda kukubalika kwenye kila jambo, ni ishara ya kwamba kazi yako haufanyi vizuri. Ikiwa unapenda kukubalika kila mahala, kwamba kila unachokifanya watu wakikubali, ni ishara ya kwamba kazi yako haufanyi vizuri. Niwapeni kisa kimoja kizuri sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi ya dawa ya kuwalingania watu, kufundisha watu. Siku moja akamtuma mwanafunzi wake akamwambia, hebu nenda mitaani, nenda kaulize watu wananzungumziaje. Kamtuma yule, nenda kawaulize watu wananzungumziaje. Yule mwanafunzi akatoka akaenda. Alipoenda, kila anayemuuliza, bwana shekhe, unamuonaje kazi yake anayofanya ile? Kila mtu akawa anamsifia, bwana mashallah, jamaa anafanya kazi kubwa sana, jamaa bwana anafanya hivi na hivi, jamaa ni mtu mzuri sana. Akakusanya maoni yule mwanafunzi akamletea shekhe wake pale, bwana, watu wanasema kwamba wewe ni mtu mzuri, unafanya kazi nzuri sana. Yule bwana akatoka akaingia ndani, akaenda akalia sana machozi, akalia mno machozi, na kilichokuwa kinamliza akawa anamwambia Allah kwamba kazi yako ninayoifanya siifanyi kwa usahihi, kazi yako ninayoifanya hii ya kueneza dini siifanyi kwa usahihi. Yule bwana baada ya kumaliza kulia machozi ndani akatoka, akaendelea na kazi ya kufundisha. Siku zikapita. Siku moja akamuita tena mwanafunzi wake akamwambia, hebu nenda kawaulize watu wananzungumziaje sasa hivi. Yule mwanafunzi alipoenda kule kwenda kuwauliza watu, wale watu wakatoa majibu wakasema, bwana, hakuna mtu muovu na mtu mbaya kama yule. Yule bwana hafai, yule bwana hivi. Wakaanza kutoa kashfa mbalimbali kwa yule bwana. Yule mwanafunzi akarudi kwa mwalimu wake akaenda kumwambia, bwana, sasa hivi nimekwenda nimekuta watu wanakusema vibaya sana. Yule mwalimu wake akamwambia, sasa kazi yangu ndio naifanya vizuri, kaeni chini tuendelee kusoma. Yule mwanafunzi akamuuliza mwalimu wake, kwa nini watu wakuseme vibaya kisha ukasema kwamba ndio kazi yako unaifanya vizuri? Yule mwalimu akasema, naam, kipimo cha kujua kazi yako unayoifanya ni nzuri na inakubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo utakapoona wanadamu wanaikataa ile kazi, ujue kazi hiyo imependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona unafanya jambo wanadamu wote wanakukubali, wanakupenda, ujue kazi yako unayoifanya hiyo ina walakini, kwa sababu kazi ya Mungu lazima ndani yake iwe na mitihani na wapatikane watu ambao watakaokupinga kama walivyompinga Bwana Mtume Muhammad. Yaani Mtume ingelikuwa anakubalika na watu wote, Uislamu ungekuwa mgumu sana kuenea. Lakini kwa kuwa walipatikana watu ambao walimpinga Mtume, ndio Uislamu ukaweza kuenea. Niwapeni mfano, kule Uingereza kuna mtu mmoja anaitwa Salman Rushdie. Salman Rushdie ni mwandishi wa vitabu maarufu sana duniani. Mwandishi wa vitabu maarufu sana duniani. Kuna kitabu kimoja amekiandika kinaitwa The Satanic Verses au Ayatu Shaitania, aya za shetani. Kile kitabu kinaitwa The Satanic Verses, aya za shetani. Amekiandika Salman Rushdie. Hata ukiingia katika Google Play Store ukikiandika kwa kitabu kitakuja, utakiona The Satanic Verses. Kile kitabu alikiandika Salman Rushdie, lengo lake lilikuwa ni kumkashifu nani? Kumkashifu Mtume na kuikashifu familia ya Mtume Muhammad, ndio lilikuwa lengo lake. Lakini imekuwa ni kinyume chake. Salman Rushdie alipoandika kile kitabu ikawa ndiyo sababu ya wazungu wengi kuingia katika Uislamu, kwa sababu kila mmoja akawa anataka kumfuatilia Mtume, sasa kumjua huyu aliyeandikwa kwenye kitabu, mtume huyu ni mtume wa aina gani? Kwa hiyo wakajikuta wanaanza kumsoma mtume, kumfuatilia kwenye kile kitabu, mtume ni nani. Wakasoma biography yake, historia yake walipoisoma, kila aliyemsoma mtume akajikuta anaingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo lengo la Salman Rushdie lilikuwa ni kumchafua mtume, lakini baadaye akajikuta ndio anamtangaza Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakumbuka siku moja niliwahi kuwapa mfano kwenye biashara kuna kitu wanakiita word of mouth. Word of mouth. Niliwahi kuwapa mfano siku moja, word of mouth. Yaani biashara yoyote huwa inapenda kutajwa tajwa midomoni mwa watu. Ili ijulikane lazima iwe inatajwa tajwa midomoni kwa watu. Biashara yoyote ile. Biashara yoyote ile. Ndio maana hata Coca-Cola wanaweka mabango mengi sana. Lengo ukipita mahala ukisema Coca-Cola, maanake tayari imeshakliki kwenye kichwa chako. Hilo ndio lengo la wafanyabiashara. Na kitu kikishakuwa kwenye akili yako au ukiwa unakitaja sana, maana yake hata ukienda dukani inawezekana ikawa ndio kitu cha kwanza kukiulizia. Kwa sababu inawezekana ukawa unahitaji soda, lakini mtu akikutajia soda, jambo la kwanza kichwani itakuja Coca-Cola. Kwa sababu ndio jina ambalo limeenea mahala kwingi sana, kila ukitembea na Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Kwa hiyo limekaa kwenye ubongo, limekaa kwenye mdomo. Kwa hiyo ukiwaza soda, kitu cha kwanza utakachokiwaza ni Coca-Cola. Ndio lengo la wafanyabiashara. Sasa hiyo inaitwa ni word of mouth. Katika principles za mambo ya marketing inaitwa word of mouth. Yaani watu wana create kitu fulani ili lengo biashara yao iweze kutambulika. Ndio maana wakati fulani unaweza ukashangaa watu kama Mwijaku wale machawa wale, watu kama kina Baba Levo wale machawa wanakuwa ni mabalozi kwenye makampuni fulani ya kibiashara. Unajiuliza, huyu Mwijaku, huyu Baba Levo, mbona wanakuwa mabalozi wa kutangaza hii biashara? Kwa sababu wale ni watu ambao wana followers, watu wanawajua wale. Kwa hiyo ukimsikia Baba Levo au Mwijaku anatamka bidhaa fulani, na wewe utakuwa ushaijua ile bidhaa. Ndio lengo lao. Haina maana kwa yule Mwijaku au na Baba Levo wana potential au wana thamani hiyo. Ni watu ambao wana followers wengi, wanafuatiliwa. Ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo akitaja bidhaa yako na wewe utaisikia ile bidhaa kupitia yule. Kwa hiyo mfanyabiashara anakuwa amefanikiwa tayari kwenye jambo lake. Inaitwa ni word of mouth. Kwa hiyo Salman Rushdie alipoandika kitabu cha kumtukana Mtume, ikawa ndio sababu ya kumtangaza Mtume, kwa sababu kila mmoja akataka kumjua Mtume ni nani. Kwa hiyo wakati fulani, asante, wakati fulani kukataliwa, wakati fulani kusemwa vibaya na watu ndiyo sababu ya kukupandisha, ndiyo sababu ya kukupandisha katika baadhi ya mambo. Ndio unaona kuna baadhi ya wakati wasanii wanatengeneza kiki, inaitwa kiki. Yaani mtu akitaka kutoa nyimbo yake huwa anatengeneza kiki, pengine anaweza akatangaza kuwa amekufa, lakini baada ya kutangaza hivyo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anatoa nyimbo. Ni nani aliyetoa nyimbo? Msanii fulani ambaye juzi alizushiwa kafanyaje, kafa. Ilikuwa ni kiki. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kuipa hype ile nyimbo yake kujulikana na watu wengine. Kwa Salman Rushdie alipoandika kitabu cha The Satanic Verses kwa lengo la kumkashifu Mtume, ikawa ndiyo sababu ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kukataliwa wakati mwingine na wanadamu ndiyo sababu wakati mwingine inayoweza kufanya kumpandisha mtu katika maisha yake. Ni sababu inayoweza kupelekea kumpandisha mtu katika siku za maisha yake. Mtume alikataliwa na Makuraish, lakini baadaye alipoenda kule Madina akapata watu wakamuunga mkono Mtume, baadaye akapata sharafu. Hiyo ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanadamu asili yao kuongea na kumkataa mtu mwingine, hiyo ndiyo nature, ndio maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usistaajabu kwamba kwa nini wananikataa, kwa nini hawanikubali? Hayo ndiyo maumbile Mwenyezi Mungu alivyowaumba wanadamu. Usistaajabu, ndio maumbile yao. Nakumbuka siku moja niliwahi kuwapa ile methali moja, Waarabu wanasema alkalbu kalbu wa in qallatahu dhab, mbwa anabakia kuwa mbwa hata kama anavishwa cheni ya dhahabu, anabakia kuwa mbwa tu. Kwa sababu hata kama ukimvesha suti ukamvalisha na tai na miwani kama ya kwangu ukamvalisha, haina maana kuwa atabadilika asiwe mbwa. Anabakia kuwa mbwa vile vile. Kwa hiyo mbwa ni mbwa tu na mwanadamu ni mwanadamu tu. Alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu huwa anapenda kuwa against Na usitegemee wakati fulani mtu unayefanya naye jambo la aina moja akakusifia, haiwezekani. Yaani wewe unauza biashara ya machungwa na mwenzio anauza biashara ya machungwa, kisha yeye akawa anakupenda na wewe unauza machungwa, haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo tegemea watu ambao watakupinga kwenye maisha yako. Ilikuwa haiwezekani mtume anatangaza Uislamu na Makuraishi nao makafiri wa Maka wana dini yao ya kuabudia masanamu, eti wamkubali mtume. Ilikuwa haiwezekani. Ni jambo ambalo lilikuwa ni impossible, not at all. Ilikuwa haiwezekani kwa sababu hawa wana dini yao kuabudia masanamu na mtume kaja na dini ya Uislamu, ilikuwa haiwezekani wamkubali mtume. Kwa hiyo the same na wewe kwenye maisha yako, haiwezekani wapatikane watu watakao kukubali tu, haiwezekani. Lazima wapatikane watu watakaokupinga kwenye baadhi ya mambo. Sayyiduna Ali karramallahu wajha ana maneno yake, anasema thalathatun la budda an tastaqirra fi dhihnik, mambo matatu haya yanatakiwa yakae sana kwenye akili yako. Sayyiduna Ali akasema katika miongoni mwa mambo hayo matatu, la najata min almauti, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kifo, hakuna. La najata min almauti, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kifo. Ili weka akilini, ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa imara, umauti utawafikia tu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kifo, hakuna hata mmoja kati ya sisi hapa. Na kama angekuwa mwanadamu huyo, basi angekuwa ni Mtume Muhammad. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyan wa baqiya. Kama dunia ingelikuwa ni yenye kudumu na watu wake, basi angelidumu Mtume Muhammad. Yeye ndo alikuwa mwanadamu ana haki ya kubakia, yani kwa sababu ana faida kwenye ulimwengu. Lakini Muhammad kama kafariki, ni nani kati ya sisi hapa anaweza akabakia? Kwa hiyo Al-Imam Ali anatukumbusha, anasema la najata min al-maut, haiwezekani kuepukana na kifo. Ishi utakapoishi, ish bima shi'ta fa innaka mayitun. Mtume anamwambia binti yake Fatima, ishi utakavyoishi, wewe utabakia ni maiti. Kwa hiyo haiwezekani la najata min al-maut, haiwezekani. Lakini jambo lingine Sayyiduna Ali akasema la salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya binadamu, hakuna. La salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya watu, hakuna. Ukitaka kulijua hilo, wewe mchukue ndugu yako mtoe huko Temauzenge huko, mchukue ndugu yako mtoe Temauzenge huko, au pengine Mbekenyera, mlete hapa mjini, mweke nyumbani kwako, awe anakula bure, analala bure, mpaka anakuja unamtafuta kibarua, anapata maisha yake na anakuwa na familia yake. Lakini ndugu yako huyo huyo iko siku anakusema vibaya. Ndugu yako huyo huyo iko siku naye anakusema vibaya kwa watu, unastaajabu, ni huyu huyu ambaye nimemtoa Mbekenyera au kumleta hapa mjini, alikuwa na kitu, leo anasema mimi vibaya. Usistaajabu hilo. Hiyo ndiyo nature ya Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile hayo, asili ya mwanadamu. La salamata min kalami nnas. Tunakuwa disappointed, tunakuwa wanadamu wanatudisappoint kwa sababu tunaweka matarajio makubwa sana kwa wanadamu. Yaani tukiamini kwamba ukifanya wema mwanadamu anaweza akakulipa mfano wa wema ule ule wewe uliofanya. Wanadamu wanatudisappoint kwa sababu tunaweka matarajio makubwa kwa wanadamu wenzetu, kwamba tunaamini kwa kuamini nimemfanyia wema huyu na mimi atanifanyia wema ule ule. Japokuwa Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsani illa ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Lakini wanadamu hawapo hivyo. Wanadamu hawapo hivyo. Mwanadamu unaweza ukamfanyia jema akakulipa ubaya. Huyo ndio mwanadamu. Unajua nyoka ana asili moja. Nyoka anaweza akawa amenasa mahala kwenye mtego.
Nyoka amenasa kwenye mtego, ukienda kumtoa yule nyoka haina maana kuwa yule nyoka atakuwa akung'ati. Ukienda kumtoa nyoka kwenye mtego, nyoka yule atakudonyoa, japokuwa amenasa, lengo lako ni kumtoa. Hata simba anaweza akanasa kwenye mtego, pengine watu wa majangili wametega mtego wao mahala, simba akaenda akanasa. Wewe ukienda kumtoa yule simba, haina maana kuwa atakuacha salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule kung'ata ndo maumbile yake. Na nyoka vile vile ukimtoa kwenye mtego haina maana atakuwa akugongi, atakugonga kwa sababu yule ndo maumbile yake. Na wanadamu wako hivyo hivyo, kwamba tulivyoumbwa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala sio wote wema. Kwa hiyo kama wewe umefanya wema, wewe ndio mwema sasa. Haina maana yule naye akulipe wema. Ndio kuna baadhi ya wakati, yule bwana nimemfanyia wema lakini anaonilipa. Unakosea. Umemsahau mwanadamu alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la salamata min kalami nas, haiwezekani ukaepukana na maneno ya wanadamu, haiwezekani. Na mbaya zaidi, wanadamu wana kawaida moja: ukiwa mwema wanadamu wanasema, na ukiwa mwovu wanadamu wanasema. Au ndio wanadamu walivyo. Unaweza ukawa mwema na wanadamu wakakusema japokuwa ni mwema, na ukiwa mwovu wanadamu watakusema. Au ndio wanadamu. No matter how good you are, people are going to be against you. Haijalishi wewe utakuwa mwema kwa kiwango gani, watu watakuwa against na watakuwa tofauti tu na wewe. People are going to hate you. Siku moja niliwahi kuwapa mfano nikawaambia, ukienda kuzungumza mahala, kwa mfano nimekuja hapa kwenye majlisi hapa nazungumza, ninavyozungumza hapa kuna kundi la 15% halinikubali. Haina maana kwa ninavyozungumza watu wote wananikubali hapa. Elimu ya public speaking inakataa. Elimu ya kuongea na hadhira kwa watu inakataa kwamba usiende mahala kuzungumza ukadhani wale watu wote wanakukubali unachosema. Hakuna kitu kama hiko, na haijawahi kutokea, hakuna. Na ukihisi hivyo, we una kiburi. Ukiona watu wote wanakukubali wale, we una kiburi. Kabla sijaendelea, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Sheikhul Azhar, siku moja alikwenda kufanya muhadhara katika moja ya nchi, nafikiri ilikuwa Yaman, katika uwanja mkubwa sana, unaingia watu takriban 40,000 ule uwanja. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alipofika pale akakuta watu wanamsubiria kwa hamu, na aliyekuwa anasubiriwa ni yeye. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alipoingia pale akapata kiburi, akaona hivi watu wote hawa wanamsubiria mimi, akapata kiburi. Alipoona ile hali ikabidi akatoka akaingia chooni, akaenda akachukua dekio akaanza kufagia chooni, napiga deki chooni kule. Wanafunzi wake wakaenda wakamkuta shekhe anapiga deki. Shekhe, mbona unapiga deki? Wakampokonya, ambia acheni. Nilipoingia kwenye huu ukumbi au kwenye huu uwanja kuja kuzungumza, nafsi yangu ilipata kiburi. Yaani imeamini kwamba hawa watu wote hawa wananikubali mimi. Kwa hiyo ili kuiadhibu na kuitia adabu nafsi yangu, nikaamua kuipeleka chooni, kwenda kusafisha choo ili kuiambia nafsi yangu kwamba we nafsi sio kitu, ndio maana nimekuja chooni. Kwa hiyo niacheni nisafishe choo ili nafsi yangu ipate adabu. Kwa hiyo ukienda kuzungumza na watu ukiweka dhana kwamba watu wote wananikubali, yani kwamba hapa watu wote kwamba mimi wananikubali, hilo kosa. Kosa, kwa sababu kati ya nyinyi mliokuwepo hapa kuna 15% kwanza inakuwa haikukubali. Alafu katika nyinyi mliokuwepo hapa kunakuwa na 15% inakuwa inanikubali moja kwa moja. Kabla hata mimi kupresent hii mada yangu, kabla ya kuzungumza chochote, kuna 15% inakuwa inanikubali tu kwamba bwana pale Imam Shabani yupo amekaa pale darasa pale, ngoja niende. Yani huyo mtu kanikubali kabla hata mimi kusema, sio sheboli. Yani kaja tu kwa ajili ya Imam Shabani yupo, ngoja hajajua anataka kusema nini, lakini kashanikubali. 15% hiyo ipo. Kwa hiyo 15 haikutaki bila ya sababu, na 15 inakukubali bila ya sababu. Na wanadamu wakati mwingine wanafanya vitu bila ya sababu, bila ya sababu. Na unajua kwa nini bila ya sababu? Nitawaelezeni kitu kimoja kwenye psychology ambacho nimewahi kukisoma mahala. Ni theory ambayo nimeiona Inaingia akilini kwa kiwango fulani. Yaani kuna wanadamu wana kawaida ya kumkataa mtu, simpendi kweli huyo. Kwa sababu gani? Mimi simpendi tu. Yaani mtu ana sababu. Sio sheboli. Mtu anakuja mahala, huyu bwana mimi simpendi. Bwana umpendi kwa sababu gani? Kakukosea nini? Mimi hajanikosea, isipokuwa mimi simpendi tu. Hii kwa wanadamu huwa inatokea. Alafu kuna baadhi ya wakati mimi nampenda huyu. Unampenda kwa sababu gani? Mimi nampenda, nimetokea kumpenda katika nafsi yangu. Kwa wanadamu hii nayo huwa inatokea. Unajua kwa sababu gani? Watu wa psychology wanasema katika makuzi, mtoto anapokuwa toka yuko mdogo, kuna baadhi ya matukio huwa anapokea kwenye subconscious mind na kwenye conscious mind. Yaani kwenye ile akili yake tambuzi na akili yake isiyokuwa tambuzi. Subconscious mind ndio huwa inahifadhi matukio mabaya. Mtoto akifanyiwa matukio mabaya, yale matukio huwa yanakwenda kukaa kwenye subconscious mind. Matukio yale huwa hayasahau kwenye maisha yake. Sasa yule aliyemfanyia kama ni mweusi, mfano kama mimi vile, akija kuwa mkubwa, akikutana na mtu mweusi anakuwa mpendi. Watu wa psychology wanasema hivyo. Yaani ikiwa yule mtoto udogoni kwake kuna mtu alikuwa anamfanyia vitendo vibaya sana, pengine alikuwa anampiga sana, alikuwa anamnyanyasa sana, lakini yule mtu alikuwa mweusi. Yale matukio kwa mtoto huwa anayaadapt, anayachukua, yanakaa kwenye subconscious mind. Yule mtoto akishakuwa mkubwa, anakuwa kuna akikutana na mtu mweusi anakuwa ampendi. Ukimuuliza kwa nini umpendi huyu? Mimi simpendi tu. Watu wa psychology wanasema huyu kuna mazingira alikutana nayo, mfano wa mtu kama kutoka akiwa mdogo. Kwa hiyo sio jambo linalokuja from nowhere tu. Watu wa psychology wanasema ni kitu ambacho kinatokana na kwenye malezi chini. Na ikitokezea mtu akwamba mimi nampenda tu huyu, inawezekana yule mtoto kwenye conscious mind wakati yupo mdogo alikutana na mtu mfano yule, kwa mfano labda mweupe au mweusi, akawa anamfanyia vitu vizuri, yule mtoto akawa anapenda vile vitu, huwa haviondoki, vinakaa kwenye conscious mind. Akishakuwa mkubwa akikutana na mtu mweusi kama yule anakuwa anampenda, mimi bwana nampenda tu. Kwa nini? Nataka kumpenda tu. Hapana, kuna vitu vilipandikizwa toka yuko mdogo. Kuna mtu alikuwa anamfanyia vitu vizuri, kwa hiyo alipokuwa mkubwa akikutana na mtu mweusi, yeye anampenda from nowhere tu. Kwa hiyo ni theory ya psychology nimeikuta mahala, lakini ukiitazama inaingia akilini kwamba ni vitu ambavyo mtu vinamjenga toka akiwa mdogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati wanadamu wanakupenda bila sababu na wanakuchukia bila sababu. Tena 15% wanakupenda, 15% hawakupendi. Sasa 70% iliyobakia itategemea unazungumza kitu cha aina gani. 70% itategemea unazungumza kitu cha aina gani, ndio unaweza ukaichukua ile 70%. Ima itaenda kwenye kundi la wasiokupenda, ima 70% itaenda kwenye kundi la wanaokupenda. Itategemea wewe unaenda kuzungumza, unazungumza kitu cha aina gani. Lakini huwezi kupata 100%. Lazima utapata 85%. 15% hii inakuwa ina watu ambao hawakupendi bila sababu. Hajawahi kuzaliwa mwanadamu wa aina hiyo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ni mtu ambaye ni mkweli, as-sadiqul amin, lakini akawa hapendwi na watu wa Makka. Makuraishi wakawa hawamkubali. Kwa nini? Na huyu alikuwa ni as-sadiqul amin. Kwa nini? Kwa sababu ile ndiyo nature, ndiyo maumbile, ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwamba kuna baadhi ya wakati lazima ukutane na watu ambao watakaokuwa wapo against na wewe. La salamata min kalami nas, haiwezekani kuepukana na maneno ya wanadamu mahma kana, vyovyote vile itakavyokuwa, wewe lazima utasemwa tu. Jaribu kuwa mwema utakavyokuwa kwenye maisha yako, lakini ipo siku utashangaa, jamani, hata kwa wema huu nilioufanya, lakini watu wanakusema, jamani, mbona nimefanya jambo zuri tu. Usistaajabu. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba wanadamu. Ndio maana Musa alipoenda kwa Allah alipomwambia kufa alsinata nasi anni, wafunge midomo wasiniseme, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ana lam attakhidh dhalika li nafsi, bwana, hilo unalolitaka wewe mimi mwenyewe sikulifanya katika nafsi yangu, haiwezekani. Ukiishi duniani lazima wapatikane watu ambao watakaokusema, ima kwa mazuri au kwa mabaya, lakini lazima useme. Sasa hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Kama unavyoona nyoka, haina maana ukimtoa kwenye mtego Au ndugu yako au rafiki yako umemsaidia, haina maana kwa kuwa umemsaidia hataweza kufanya madhara. Yule yule ulomsaidia inawezekana ikawa ndio sababu ya wewe kukufanyia madhara. Huyo ndio nyoka alivyo. Huyo ndio nyoka alivyo. Ndio maana tunaelekezwa ya kwamba kuna baadhi ya watu ukishawaona jinsi walivyo, waache vile vile, waache kama walivyo vile vile, ndivyo walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usilazimishe kwenda kumbadilisha mtu kumfanya kuwa mwema. Yule ndivyo alivyoumbwa, ndo alivyo vile, ndo maumbile yake, hawezi kuwa mwema yule. Ukilazimisha kutaka kumfanya kuwa mwema, atakudisappoint, kwa sababu utamfanyia wema, utategemea kurudishia wema, utaupata wema, atakudisappoint. Unajua kipepeo anapokuwa kwenye yai ile, anapokuwa kwenye yai, wakati anatoka kipepeo, wakati anatoka, huwa anatoka kwa shida sana kwenye yai, kwa shida mno. Kipepeo anatoka kwa shida mno kwenye yai. Sasa ile shida ile anayoipitia kipepeo kwenye yai wakati anatoka, ile shida ile anayoipitia kipepeo, ile ndio salama yake yule kipepeo. Kipepeo wakati anatoka kwenye yai, anatoka kwa shida mno, kiasi ambacho ukimuona unaweza ukawa unamuonea huruma. Sasa ile huruma yako ile, ukisema ngoja nikamsaidie kumtoa kwenye yai, ngoja nilipasue, ukilipasua umemuua. Ile shida anayoipitia kipepeo ile ndo, ule ndo uhai wake ule. Kwa sababu gani? Wakati anapata shida kutoka, anakuwa na maji maji yule kipepeo, anakuwa na maji maji. Kwa hiyo anapopata shida, zile mbawa zake zinakuwa zinajikausha maji kwenye yale magamba ya yai. Kwa hiyo akitoka nje anakuwa anaweza kuruka. Wewe ukienda kulipasua yai unakuwa ushamuua, kwa sababu anakuwa hawezi kuruka. Kwa hiyo anabakia chini pale, anakuja wadudu wenzio wanamtafuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni sawa sawa na mwanadamu vile vile. Yaani kuna wanadamu wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi walivyo waache vile vile. Usiwaguse wale wanadamu. Ukienda kumgusa yule mwanadamu jinsi alivyo, atakudisappoint. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wanadamu wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo hivyo kwenye maisha yao. Haijalishi utamfanyia wema kwa kiwango gani, lakini anaweza kuwa against na wewe. No matter how good you are, people are going to be against you. People are going to hate you bila sababu ya msingi yoyote, lakini mtu atakuchukia tu. Sababu ni nini? Hana sababu. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba wanadamu. Sasa Mtume alifanikiwa pale Madina kwa sababu alipata kundi lilimkataa. Na wewe ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima upatikane wale haters wanaitwa, watu ambao nyuma yako watakaokuwa wanakuchukia, ili wawe wanakupush kuelekea kwenye daraja ya mafanikio. Kwenye maisha ili ufanikiwe unahitaji marafiki, na ili ufanikiwe zaidi unahitaji kuwa na maadui. Ili ufanikiwe kuwa na marafiki, kama unavyoona Mtume alivyokuwa na Abubakar, rafiki yake, wamefanikiwa pamoja. Lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji watu kama kina Abu Lahabi, kwa sababu wale ndio watakaokupush wewe kuelekea kwenye mafanikio. Siku zote ukiwa na maadui nyuma unakuwa uko makini sana, tofauti ukiwa unahisi upo na watu wote wakadhani ni wa kwako, unakuwa na relax. Lakini ukiwa na watu nyuma huko, pengine wanakuzogomba, wanakusema, wana nini, wewe utakuwa unafanya lengo lako kuwa prove wrong wale. Kwa hiyo wanakupeleka kwenye daraja ya mafanikio. Kwa hiyo ili ufanikiwe zaidi unahitaji nyuma yako kuwa na watu ambao watakaokuwa wapo against na wewe. Usikubali kwenye maisha yako ukawa na watu wanaitwa wanakupenda tu, wote wananipenda tu, ujue utaharibikiwa kwenye maisha yako. Lazima kuna baadhi ya wakati watokee watu ambao watakusema vibaya, wafanye hivi. Ndio maana ili hata mwanao aweze kusucceed, aweze kufanikiwa nyumbani, kuna baadhi ya wakati mpe maneno ya karaha, sheboli. Yaani kaona mtoto wa kiume nyumbani, usikubali tu kila siku yuko pale na unamuona tu unampa kiule. Kuna baadhi ya wakati mpe maneno ya karaha ili apate uchungu wa kutoka pale nyumbani akatafute. Ndio maana wazee wetu zamani unaweza ukasikia ameingia nyumbani pale, bwana vipi bwana, wewe mbona kaka mtoto wa kike tu bwana hapa utoki bwana. Yaani lengo lake yeye anakuprovoke ili upate hasira uondoke pale ukatafute maisha. Sasa lazima upate watu ambao kuna baadhi ya wakati watakuwa wanakusema kwa baadhi ya mambo ya aina fulani. La salamata min kalami nas, haiwezekani. There is no escaping from people's talk.
Hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana maneno ya watu. Yakija yale yapokee, yachukulie kama ni challenge, kisha anza kuyafanyia kazi ili uelekee daraja ya mafanikio. Kwa hiyo Mtume akafanikiwa. Kwa sababu gani? Alipata watu, alipata maadui, wakampeleka Madina. Kule Madina akapata watu wakamuunga mkono, dini ikasogea mbele. Na wewe ukiona mahala kuna watu wanakuchukia, wala usipate shida. Kama unaweza kuwahama wale watu wahame, japokuwa huko napo utakapokwenda utakutana nao wengine, lakini wale unaweza ukawahama ukafanya hijra kwa lengo la kutafuta mahala kwengine ambapo unaweza ukapata watu wakakuunga mkono, kwa sababu sio wote watakaokuchukia. Hakuna mwanadamu anayechukiwa na watu wote, hakuna. Na hakuna mwanadamu anayependwa na watu wote, hakuna. Hakuna. Hajazaliwa mwanadamu huyo. Wewe ukimwona mtu huyo hapa muuni, mbaya, hafai, kuna watu wanampenda huyo. Kuna watu Sheboli wanampenda huyo. Wewe si unaona mimi rofa Sheboli hapo kwa mfano. Lakini mimi nikirudi nyumbani wakati mwingine wanangu wananipenda. Kila mtu ana mtu wake anayempenda. Wewe unayemuona huyu lofa, unayemuona huyu hafai, ana watu wake huyu wanampenda, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeumbwa akawa hapendi na kila mtu. Wale watu wa Maka walikuwa hawampendi Mtume, lakini watu wa Madina walimpenda Mtume. Kwa hiyo tunajifunza kwenye maisha ya kwamba kukataliwa na wanadamu wakati mwingine ndiyo sababu ya mtu kufikia katika daraja ya mafanikio. Ichukulie kama ni challenge kwenye maisha yako. Na jambo la mwisho, Sayyidina Ali akasema wala rahata fi dunya, duniani hapa hakuna starehe. Mambo matatu haya yakae kwenye akili yako. Duniani hapa hakuna raha, hakuna starehe. Mwanadamu unapomuona kwenye maisha yake hapa yupo kwenye mihangaiko tu hapa. Mara kaingia huku, katoka huku, kaenda huku, mara kaenda huku, mara kalala usingizi upati, mara nyumba zenyewe za joto. Yaani mwanadamu yupo kwenye mashaka tu hapa duniani, wala hayupo kwenye raha hapa. Mwanadamu anadhani yupo katika raha, lakini hii sio raha, hii ni karaha. Namna mwanadamu anavyotafuta pesa yake, biashara yake, kazi zake, anahangaika. Kuna mtu anatoka alfajiri hadi usiku, analala masaa matatu. Hakuna raha hapa duniani, ni shida tu ambayo mwanadamu anaipitia katika maisha ya dunia. Kwa hiyo vitu vitatu hivi unapoishi duniani, la najata min almaut, hakuna kuepukana na kifo. La salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie. Wala rahata fi dunya, na wala duniani hakuna starehe, hakuna maisha ya starehe duniani. Ukiishi haya matatu akiwa kwenye akili yako, hutopata tabu na wanadamu wenzio, hawatakupa shida. Kuna baadhi ya wakati hata kwenye majumba ya ibada ya Sheboli, hata kwenye majumba ya ibada, yani kosa ambalo watu wanaolifanya ni mtu akidhani kuwa anakubalika na watu wote. Hilo kosa yani haiwezekani Sheboli. Hata ukiwa imamu haina maana watu wote watakupenda. Hapana. Yaani kitatokea kundi la alikupenda, alafu sababu halina. Unajiuliza kwani nini sababu? Mimi sijisikii tu, sikupendi tu. Alafu natokea kundi linakupenda. Ndio ipo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa Mtume alifanya nini? Kwa sababu yeye ndio kiigizo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alifanya nini yeye? Mtume wale ambao waliokuwa hawampendi yeye, Mtume alikuwa anaendelea kuwafanyia wema wale. Wale ambao waliokuwa hawampendi Mtume, bado Mtume alikuwa anaendelea kuwafanyia wema. Wale walomtoa Mtume Maka akahamia Madina, waliompangia kibunge katika Darun Nadwa wamuue. Siku Mtume alipotoka Madina kuhamia Maka, anaingia pale na jeshi la watu 12,000. Wale walomfukuza Mtume wakawa wanakimbia. Mtume kaingia, wanadhani Mtume sasa anakuja kuwaua. Mtume anakuja kuwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, haya niambieni, mnadhani mimi leo nitawafanya nini nyinyi? Manake wale wale Makuraishi ndugu zake walomfukuza ndo wale wale amewakuta wako Maka, Mtume kaja ana nguvu, ndo wale wale Mtume kawakuta pale. Manake Mtume alikuwa anaweza kuwafanya lolote, lakini Mtume anawauliza, mnadhani mimi leo nitawafanya nini? Sasa wale Makuraishi ambao walikuwa wamemfukuza Mtume wakaanza kuwa chawa. Ndo kawaida ilivyo, yaani watu wanakuwa hawakutaki, lakini ukifanikiwa wanakutaka. Binadamu walivyo, ukiwa hujafanikiwa hawakutaki, unaonekana mzigo kwenye familia, marafiki unakuwa una. Siku utakayofanikiwa utamwona mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, wanakuja nyumbani kwako. Ah, ndugu yangu huyu, ndugu yangu. Ah, mbona wakati mimi kipindi kile nipo Kigonga Ulimbo, mbona sikuwaona?
Sasa usistaajabu hilo, au ndio wanadamu walivyo. Mtume alipoingia pale Maka, wale wale Makuraishi waliomfukuza wanamwona mtume kaja na mafanikio, wale wale wakaanza kuwa machawa sasa. Unajua we mtume, mtoto wa ndugu yetu, we ni mtu mwema, we asadiqul amini, su ibnul akhi, akhi alkarim. Wakaanza kumsifia. Ndio unaona watu wakati mwingine ukirudi nyumbani ukishakuwa una uwezo unapata chawa, kila mmoja anakupenda. Anakupenda wakati fulani inakuwa hivyo. Hata kwa wazazi wakati mwingine wanaweza wakampenda mtoto wao fulani kwa sababu yuko vizuri. Na wewe ambaye uko vizuri ukifika nyumbani kwenu upendwi kama anavyopenda yule ambaye yuko vizuri. Sasa wale Makuraishi wakawachawa kwa mtume. Kwa sababu gani? Washaona mtume amekuja ana nguvu. Lakini mtume aliwafanya nini wale? Akawaambia antum tulaqa, nendeni bwana, nimewacheni huru, mimi siwezi kuwafanya lolote. Mtume akawasamehe wale, kwa sababu alijua kwamba yale ndiyo maumbile ya wanadamu, kwamba hawawezi kukubali wote. Kuna baadhi ya watu watakuchukia tu hata ukiwa rais wa nchi. Sheboli, kwa mfano Mama Samia, si unaona kuna kundi la watu walimtaki na kuna kundi la watu linamtaka. Ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale wasiokutaka wale usiwafanyie madhara wale. Wale wasiokutaka usiwafanyie madhara, kwa sababu ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu. Sababu huwezi kupendwa na watu wote. Wale wewe wafanyie wema, endelea kuwafanyia wema, nafsi zao wale zitakuja baadaye zitawasuta kwa ule wema uliokuwa unawafanyia. Watakaa katika nafsi zao, watakuwa wanakukubali kiaina. Kuna ile nyimbo moja ile ya Chidi Benz, wananikubali kiaina. Yaani itafika mahala itakuwa mtu anakukubali mwenyewe kiaina. Kwa sababu unamfanyia wema, yeye anakufanyia uovu, alafu yeye unamfanyia wema. Kuna mtu mmoja wakati fulani iliwahi kutokea hapa, alipatwa na tukio moja kubwa sana, akapigwa risasi hapa, akaenda katika nchi fulani. Alipokwenda kwenye ile nchi, yule Mama Samia akatoka akaenda kumtazama yule, akaenda kumtembelea yule bwana, vipi hali na nini. Wakati huo watu wote wanaogopa kwenda kumtazama, kila mmoja anaogopa, lakini huyu mama akaenda kumtazama. Fika kule akamtazama. Alipokwenda nchi nyingine tena kimatibabu, mama naye akaenda kumtazama kule kule. Tazama huo wema anaofanya kipindi ambacho kila mmoja anamuogopa. Maana kuna baadhi ya wakati kwenye maisha ya Sheboli kuna matukio unaweza ukawa umeyafanya, alafu kila mtu akawa anakukataa, hakutaki. Kwa sababu anajua nikikaa naye huyu msala huyu. Huyu bwana nisiongozane naye huyu. Sasa watu wote walimkataa wakati huo huyo mtu, lakini yule mama yeye ndo mtu pekee katika aliyethubutu kwenda kumtazama. Sasa majibu yake alivyokuja baadaye, yule yule ambaye alikuwa anamfanyia wema, yule yule baadaye sasa ndio anakuja kusimama kuanza kumtukana na maneno yaliyokuwa mabaya na matusi ambayo hayasemekani. Lakini mama alifanya wema. Sasa hii inatakiwa ujue kwamba ndio wanadamu walivyo, kwamba unaweza ukamfanyia wema, lakini haina maana kuwa yeye atakulipa wema. Yeye anaweza kukulipa uovu. Ni mfano wa nyoka. Unaweza ukamtoa kwenye kitanzi, kwenye mtego, haina maana ukimtoa pale za kwa kugongi, ukimpa mkono na kugonga. Huyo ndio nyoka alivyo. Na wanadamu ndio wako hivyo hivyo. Sasa wewe hutakiwi tena kumfanyia uovu yule. Usimfanyie uovu, wewe endelea kumfanyia wema. Endelea kumfanyia wema. Si umeona sasa hivi yule bwana yuko ndani. Sasa mimi ningekuwa ndo rais wa nchi, mimi ningemtoa yule, ili nafsi yake iendelee kukereketa kwamba mbona mimi namfanyia uovu huyu, alafu mtume alikuwa ameenda kumuuliza mtu, bwana mbona sikuoni? Wewe unaniwekega vinyesi, miiba pale mlangoni na nini? Mbona sikuoni? Kumbe bwana alikuwa anaumwa. Yule bwana aliingia kwenye Uislamu kwa sababu ya tabia ya mtume. Anamfanyia uovu mtume, lakini mtume anamfanyia wema. Kwa hiyo yule ingelikuwa ndio mimi namtoa, aendelee kutukana. Akifanya tena na hivyo hivyo mpaka nafsi yake itakuwa inakaa, mimi namfanyia uovu, lakini mbona mimi ananifanyia wema? Kuna baadhi ya wakati nafika mahala kuna mtu unamfanyia uovu mpaka nafsi yako inakataa, mbona mimi namfanyia uovu alafu yeye mbona anifanyii uovu, ananifanyia wema? Nafsi yako inakuja ina. Sasa mtume aliwafanyia wema waliomfanyia uovu, na hii ndio Uislamu unafundisha hivi kwamba anayekufanyia baya we mlipe kwa wema. Japokuwa ni ngumu Sheboli, ni ngumu kibinadamu. Wakati mwingine mtu anakufanyia uovu alafu na wewe unakwenda kumfanyia wema. Kibinadamu huwa inatokea hiyo kwamba kuna ile nafsi haiwezekani, lakini jitahidi wewe mfanyie wema, iko siku atakuja kubadilika. Kwa hiyo tunajifunza wakati fulani kukataliwa katika maisha, wakati fulani kusemwa na wanadamu katika maisha, Ni sunna, ndiyo mwenendo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, tusiogope. As long as unajiona upo kwenye right way, as long as upo kwenye right way, upo kwenye sehemu sahihi, bakia katika sehemu iliyokuwa sahihi. Japokuwa kuna kundi la watu litakuwa linasema maneno mengi, linasema, bakia hapo hapo. Sasa kuna baadhi ya watu wanafanya wema, alafu kwa kuwa kuna kundi kubwa linampigia makelele, mtu anaamua anaacha kufanya wema. Hilo ni kosa. Ukiwa unafanya wema usije kuwa muovu, yani usitafute kufit in kwenye cloud ya watu waovu. We ni mwema, Mungu amekuteua we ni mwema, bakia kwenye wema wako. Usiende ukafit in kwenye cloud ya watu waovu, bakia vile vile kama ulivyo. Na kama unajiona upo sahihi, bakia na msimamo wako, Mwenyezi Mungu atakupa njia, kwa sababu unajiona mimi nipo katika njia sahihi na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona nipo katika njia sahihi, na Mwenyezi Mungu anasema wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atakupa njia iliyokuwa sahihi kwa sababu upo kwenye right way. Lakini kama wakiwa wanakusema wanadamu na ukajikagua ukajiona haupo sawa sawa, badilika. Kwa sababu kuna baadhi ya wakati wanadamu wanasema vitu vya kweli, kwa hiyo inatakiwa na wewe ubadilike sasa, kwamba wanasema hiki, kumbe ninacho kweli, badilika. Lakini ukiona kwamba sio cha kweli, lakini wanasema kwa hasad au chuki, endelea, kwa sababu upo kwenye right way na Mwenyezi Mungu atakupa njia. Kwa hiyo Mtume aliendelea akawafanyia wema, na akhiran mwishoni Mtume akafanikiwa na Uislamu ukaweza ukaenea ukatufikia mpaka sisi katika maisha. Kwa hiyo message yangu ya leo ninayowapa ya kwamba la salamata min kalami nas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie, na kusemwa, kukataliwa na wanadamu ndiyo sunna, ndiyo mwenendo aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitokuja kutokea kwenye maisha yako ukapendwa na wote, na wala haitokuja kutokea ukachukiwa na wote. Wapo watakaokupenda na wapo watakaokuchukia, kwa sababu Allah ndio ameumba hivyo wanadamu. Hatufanani vimo, hatufanani tabia, rangi, makabila, elimu, uwezo wa kufikiri, tumetofautiana. Tumetofautiana mpaka kitabia. Tabia za Wazaramo sio tabia za Wanyamwezi, na wala sio tabia za watu wa Tanga, Wadigo, zimetofautiana kabisa. Tumetofautiana, ndio Mungu alivyoumba hivyo. Kwa hiyo usilazimishe wanadamu wote wawe sawa, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti, tubakie na tofauti zetu hivi. Inatakiwa ujue kwamba likitokea hili, ndio Allah alivyoumba kwamba huyu ana tabia ya kunisema, pengine Allah ndo kamuumba hivi ana tabia hii. Maana kuna watu wana husda wao, wana husda tu katika nafsi zao, hawapendi. Hata kama ukiwa na neema ndogo, mtu hapendi ile neema wewe uwe nayo, hapendi tu. Ndio unaona kunazuka kuna kuwa na wachawi. Yaani mchawi maana yake hapendi kukuona wewe sheboni una neema aina fulani, hapendi tu basi. Pengine una mtoto wako mzuri, pengine anasoma anaongoza, hapendi, ndio mchawi huyo, hasidi maana yake. Na husda maana yake ni antatamanna zawal ne'mat akhik, ni kutamani kuondoka kwa ile neema ya ndugu yako, hiyo ndio hasad. Sasa mchawi huwa hapendi ukiwa na neema fulani, hapendi. Sasa kuna wanadamu wasampulia kwamba wakati fulani kuna jambo fulani nalo hapendi tu yeye kukuona upo napo, hapendi tu, anachukia katika nafsi. Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Yaani kuna mtu anakuwa hapendi. Inshallah siku moja alikwenda kwa mtu mmoja akamwambia, nataka unipeleke kwenye nyumba au nataka nikaishi kwenye nyumba ambayo sitopata watu ambao watanihusudu wala watakaonifanyia bughdha ya aina yoyote, wala watakayokuwa hiyo nyumba hawanifanyii vitimbwi. Yule bwana akamuuliza, unataka nyumba ya aina hiyo? Akamwambia yeye. Akamchukua yule bwana akampeleka katika makaburi. Alipofika pale akamwambia, huna, hii ndiyo nyumba ambayo hapa ukifika hutopata watu watakao kuhusudu, wala hutopata watu watakao kubughudhi, wala hutopata watu watakaofanyia vitimbwi hapa makaburini. Hii ndiyo nyumba pekee. Lakini ukishakuwa uko duniani tu, nyumba hii bwana, hapa kuna watu watakuhusudu, watakufanyia vitimbwi, watakubughudhi kwa vyovyote vile hapa duniani. Hapa madhali upo hapa duniani lazima utakutana nayo. Lakini ukitaka usalimike na hayo, ukishaingia kaburini kule, hutopata watu watakao kuhusudu wala kukubughudhi. Kwa hiyo hili bakieni nalo kwenye akili, kama alivyosimulia na yeye alivyoambiwa na huyo bwana kupewa hii hikma ya kwamba hapa duniani ukiwa uko hai na unaishi kwa vyovyote vile utakutana na watu ambao wako against na wewe, Ambao watakuwa wanakuchukia au watakaofanya jambo la aina yoyote, kwa sababu upo duniani. Lakini ukiwa kaburini watu hawana mpango na wewe tena, watakusifia kwa sifa ambazo hata kama ulikuwa haupo nazo watakusifia. Tunachokosea, nimalizie hapa, tunachokosea wakati mwingine, kuna kila vita tunataka tupigane. Kuna baadhi ya vita nyingine usipigane, vita nyingine mwachie Allah, mwachie Mungu. Sisi kwenye maisha ya duniani, kwenye kila vita, maneno, chuki, bughdha, mtu anataka kupambana. Sio kila vita ya kupambana. Vita nyingine chukua viatu vyako, kung'uta, kimbia. Vita nyingine mwachie Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, Bwana, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha. Mambo mengine unakabidhisha kwa Mungu, unaacha kwa Mungu. Mwenyezi Mungu, Bwana, hii vita mimi siwezi, sasa wewe pambana, pambana nayo. Basi Mwenyezi Mungu anapambana nayo. Ndio maana na Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume haukutupa isipokuwa pindi ulipotupa, isipokuwa Allah ndo alifanyaje? Walakinna Allaha rama, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetupa ule mchanga katika vita Badri. Haina maana mtume ndo alipambana na masahaba ndo wakawashinda makafiri katika vita Badri. Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, vita ile sio wewe, ni mimi ndo nimefanya ile kazi. Kwa hiyo sio kila vita ya kupambana na wanadamu, vita nyingine iache tu au mwachie Allah. Lakini taabu tunayoipata sisi, tunataka kupambana kila vita na wanadamu. Sasa wanadamu wakiungana kwenye vita yao wakiwa hawakutaki, ushindi. Wanadamu wakiungana kwenye vita yao wakitaka lao, utoboi. Sasa vita za sampulio, unaona niko peke yangu, nyanyua viatu vyako mbio. Au mwambie Mungu, bwana, vita hii siwezi, na kuachia wewe. Mwenyezi Mungu wale atadili nao perpendicular wale. Atatafuta namna ya kudili nao. Kaa usiku mwambie Allah, Mwenyezi Mungu, vita hii kubwa mimi siwezi, wale wako wengi, mimi niko peke yangu, na kuachia wewe. Alafu utazame Mungu atakapodili nao wale. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.